Ya siku ya leo.
Because of this day, He is a good God.
Yeye ni Mungu mwema. Angalia mwenzako, yeye ni Mungu mwema,
He is a good God who is gracious and is filled with mercy.
mwenye rehema na amejaa rehema. Ujumbe wangu leo kwa dakika chache, ujumbe wangu ni kwamba
My message today, for a few minutes, my message it is,
ninabarikiwa,
I am blessed.
ninabarikiwa,
I am going to be blessed.
Ya ninabarikiwa.
I am going to be blessed.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Wasamueli wa kwanza,
In the book of 1 Samuel,
mlango wa kwanza
chapter 1,
kuanzia mstari wa 26.
verse 26.
Naomba ile mic juu. Inasema, akasema, e Bwana wangu, kama iishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana. Niliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakuwa hai, amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko. Soma.
Hannah said to Eli, "Sir, I'm the woman who stood here beside you, praying to the Lord, and that's just as sure as you are alive. I prayed for this child. The Lord has given me what I asked him for. So now I'm giving him to the Lord. As long as he lives, he'll be given to the Lord." And all of them worship the Lord there.
Ana alikuwa na uchungu.
Hannah was in pain.
Ana anaelewa uchungu wa kukosa mtoto.
Hannah understood the pain of lacking a child.
Ana alidharauliwa na Penina.
Hannah was despised by Peninnah.
Nataka nikwambie neno moja leo hii.
And I want to tell you one word today.
Ni vizuri kuwa na Penina maishani,
It is good to have a Peninnah in your life,
maana Penina watakufanya umtafute Mungu.
because Peninnah makes you to search for God.
Menyamaza eh? Watu hawataki Penina. Ambia mwenzako Penina ni nzuri kwa maisha yako.
The Peninnah is good in your life.
Utaanza kuhesabu baraka zako. Utaanza